Mi naona kama watu wanakuja wengi, vijana wengi, wamama wengi na pikipiki mingi. Kuona sikujua ni wakina nani. Nikasema leo hii duka yangu ndogo, customers wametoka wapi wengi hivi? Kuangalia hivi naona mwenye amevaa dera. Naona Karen Nyamu. Najiuliza, huyu Karen Nyamu si ni ule mwenye alininyima pikipiki nikiwa State House? Ni nini anatoka tu huko akuja kule hapa? Lakini nikaona ni Mungu amerudi. Umejua ukitembelewa na mheshimiwa, unaona kama Mungu amefanya nini? Amerudi. Mimi kama Kamau wa Kisumu nilifungua cafe ndogo tu pale Mama Lucy, ambaye nilitoka nyumbani, niliuza tu ng'ombe speaker. Nikafungua. Najua mjui venye nilifungua hii kitu. Hii Jakarta tunapiga tu siasa. Mimi nilitoka tu hapa, nikaenda kwetu, nikauza ng'ombe, nikafungua tu cafe ndogo pale. Hii cafe yangu nimeweka wasichana watatu ambayo wananisaidia kazi hapo. Kila msichana nampea shilingi 500. So wanakula 1500 yenye nalipa mtu daily. Ukinimaliza, usidhani mimi ndio umenimaliza. Kuna wenye pia wananifanyia hapo, umewamaliza. Juu by the time nalipa ule mtu 500, hakuna mali sasa naweza toa pesa ya kumlipa. Speaker, sasa Karen Nyamu alikuja Mama Lucy Hospital hapo mbele ya gate. So kukuja hapo akauliza duka ya Kamau wa Kisumu iko wapi? Anasema hiki naonanga tu online. Mi naona kama watu wanakuja wengi, vijana wengi, wamama wengi na pikipiki mingi. Kuona sikujua ni wakina nani. Nikasema leo hii duka yangu ndogo, customers wametoka wapi wengi hivi? Kuangalia hivi naona mwenye amevaa dera. Naona Karen Nyamu. Najiuliza, huyu Karen Nyamu si ni ule mwenye alininyima pikipiki nikiwa State House? Ni nini anatoka tu huko akuja kule hapa? Lakini nikaona ni Mungu amerudi. Umejua ukitembelewa na mheshimiwa, unaona kama Mungu amefanya nini? Amerudi. Nikaona maybe alininyima pikipiki, akaona sasa kuja nilipe, akule anipromote. Watu walikula. Nyama iliisha. Soda zilikuwa ndo kubwa kubwa, zile crate kubwa, na crate inabeba 24. Zilikuwa tatu na moja nauza so hiyo ilikuwa 7200. Crate moja pia hivyo. Smoky chips yenye ilikuwa hapo ndani hivi na bajia. Alisema usipime, pea watu chips, pea watu smoky, pea watu bajia, peana. Peana kila kitu. Samaki ilikuwa kwa sufuria, akasema usijali, peana watu wakule. Mimi napeana chakula. Ukweli wa Mungu nilipeana. Baadaye akaniambia Kamau, chukua nipe namba yako ya M-Pesa. Si hata ya namba yako ya kucall. Akasema juu watu wako wengi na kuwekea pesa, nipe namba yako ya M-Pesa. Nilipeana. Hiyo siku akaenda, nikasema mheshimiwa baada ya kubizi. Umejua maybe ako busy. Kesho yake kufika, nyanya yangu alikuwa mgonjwa. Nilikuja kwa hii bunge. Hata huyu speaker ndiye aliongea na watu. Nilichangiwa fare kwa hii bunge ambayo nilienda nayo nyumbani kuona nyanya yangu ambaye ni mgonjwa.
Kidogo tu, kidogo tu.
After hiyo nilienda nyumbani nikakaa. Nikakaa siku tatu. Nikasema sitaongelea bado, maybe ako busy. Venye nilirudi hapa, nilichukua tu microphone, nikamuuliza, mheshimiwa, najua uko busy, lakini naomba unilipe. Hiyo kufika hapo sikuwa na ubaya. Kuraukia leo nimeona Karen Nyamu amesema nilikuja ni confirm kama hiyo duka ni yako ya ukweli. Nikisha confirm hivyo tena nitatuma wengine wakuje wakule, watume pesa na reverse.
Tuma.